Reconnect.
Ofisi ya Rais. Tutakuwa na mkutano mkuu wa wanachama, mkutano mkuu wa Baraza la Makanisa ya Kitume na Kinabii. Tunaenda kutengeneza mustakabali wa baraza, tunaenda kutengeneza mifumo ya baraza, tunaenda kukaa ili kusudi kuimarisha umoja wetu kama mitume na kama manabii. Tunahitajika kuja pamoja kwa namna yote ile ili kuhakikisha kwamba hakuna kitakachotugawanya, lakini tutatembea pamoja. Niko hapa kukupa hamasa kwamba una kila sababu, kama wewe ni mtume na kama wewe ni nabii, una kila sababu ya kuja Dodoma. Hakuna chochote cha kukuzuia. Inawezekana kwamba mwanzo wa chombo chochote kinapotengenezwa kuna vitu huwa haviko sawasawa. Mwanzo wa kitu chochote kinachotengenezwa kuna vitu huwa havinyooki. Mwanzo wa kitu chochote kinapoanza kutengenezwa kuna mapungufu kadha wa kadha. Aidha, tofauti na vile unavyofikiri wewe, kuna mfumo mwingine unaweza kutumika na viongozi ukakuchanganya. Nikwambie, bila kujali tofauti zozote zile, bila kujali mapungufu yoyote yale, bila kujali kwamba ni nani ambaye sio kiongozi mzuri na nani kiongozi mzuri, bila kujali hayo yote, ni kwamba hitaji la mitume na manabii kuja kwa pamoja halizuiliwi na kitu chochote. Hitaji la mitume na manabii kuja pamoja haliwezi kugusiwa ama kulinganishwa na kitu kingine chochote. Nataka kuzungumza na mtume na nabii unayenisikia. Kuna sababu ya wewe kujiandaa kuja Dodoma. Njoo Dodoma tukae pamoja, tuamue mambo yetu pamoja, tupange mambo yetu pamoja. Njoo Dodoma tumtie moyo Mheshimiwa Rais wa baraza hili la mitume na manabii. Njoo Dodoma tuonyeshe mshikamano tulioko nao. Njoo Dodoma tuonyeshe taifa kwamba mitume na manabii ni wamoja. Usisumbuliwe kwamba kuna watu wanaovunja moyo kwamba hiki kitu hakitawezekana, mitume na manabii hawawezi kuwa pamoja, mitume na manabii ni wakora tu, hawawezi kushikamana. Hizo lugha zisikuvunje moyo na nyingine zozote ambazo zina kila dalili ya kuvunja moyo na kuondoa motisha ndani yetu. Tusiruhusu kitu kama hicho, kwa sababu nataka kukuhakikishia kama kuna watu waliozungumzwa kwenye Biblia kwamba wao ni kanisa la Kristo na wanapaswa kuwa katika umoja wa roho, ni mitume na manabii. Kama kuna watu ambao Biblia inawazungumza kama mwili wa Kristo na wanapaswa kusimama pamoja, no matter kwamba nini kinachowapinga. Kama kuna watu ambao wanazungumzwa na Biblia kwamba wao ndio watatayarisha bibi harusi, basi ni mitume na manabii. Hao ni kanisa la Kristo, ni mwili wa Kristo, ni ukuhani wa kifalme, ni milki yake Jehova. Njooni Dodoma tukae pamoja. Njooni Dodoma tushinde nguvu ya matengano na tuipatie nguvu ya umoja, mwelekeo mpya. Njooni Dodoma tushinde dharau. Mheshimiwa Rais amezungumza neno kubwa sana, sema njooni tumalize ubishi. Mkutano mkuu wa Dodoma this time around ni mkutano wa kumaliza ubishi. Ubishi kwamba mitume hawawezi kukaa pamoja. Ubishi kwamba hata kuna mtumishi na mtumishi hawawezi kukaa pamoja. Ubishi kwamba mitume na manabii hawaeleweki. Ubishi kwamba hatuwezi kuwa na chombo chetu kama mitume na manabii. Njooni Dodoma tumalize ubishi. Ondoka katika viunga vyote vya taifa la Tanzania, ondoka kwenye mikoa yote, ondoka katika wilaya zote, na kuita kutoka mikoa yote, kila pembe ya nchi hii. Kama wewe ni mtume na wewe ni nabii, Dodoma inakusubiri tafadhali.
Buludoza TV, reconnect me to God.